Wanangu, naomba mnisikilize. Nyinyi wote familia hii moja, wote nyinyi watoto wa mzee Ugimbi. Marehemu aliniachia usia, kaniambia ile nyumba isipangishwe, isiuzwe, wala msende nyewe kukaa mpaka 40 iishe.
Ni kweli kabisa anachokisema baba mdogo wenu.
Hakuna, siwezi kukubaliana na usia kama huo. Yaani mimi nazungumza kama upande wa babani. Kwa nini aache usia wa namna hiyo? Mimi siwezi kukubali, nakataa na ninasemaje, ile nyumba lazima iuzwe.
Ile nyumba lazima iuzwe tu.
Ndio, lazima iuzwe ile nyumba.
Nyumba haiwezi kuuzwa. Nyumba haiwezi kuuzwa na nyumba haiuzwi. Sisi wengine tunaishi wapi? Sisi wengine tunaishi wapi?
Mtakapi mtajua wenyewe, mtakapi mtajua wenyewe, ile nyumba lazima tuiuze. Kaka nakwambiaje, ile nyumba lazima tuiuze.
Kwanza hawa ni watoto wa mama.
Sisi ni watoto wa baba.
Baba.
Nyie mnasema nini? Nyie mnasema kitu gani?
Hivi nyinyi mna huruma kweli na wazazi wenu? Hata 40 haijapita. Leo hii mnang'ang'ania kuuza nyumba. Kwani nyinyi mjasikia kama wazazi wetu hapa wametuambia nini? Nyinyi
We mshenzi nini unataka usirias gani? Ile nyumba inauzwa.
Ile nyumba inauzwa.
Tena acha ujinga sura.
Umeona? Kwa haiwezekani kitu kama hicho, sawa? Haiwezekani sisi watu jadilishe mijadala kama ile kwamba oh, sijui nyumba sijui nini. Wale mpango wao sasa nikwambie. Itakuwa ile nyumba wanataka waiuze ili mradi sisi watudhulumu. Kwa sababu mimi na wewe si watoto wa mama, wao watoto wa baba. Umeona sababu mdogo mwenye kauli yake anayoizungumza pale kwamba lao ni hilo moja. Hilo si hatuwezi tukakubaliana nalo dada. Cha kufanya hapa mimi ninavyokuambia, kama inawezekana, tunabidi tuchukue kilichokuwa cha kwetu, tuhamie kwenye ile nyumba tukae. Kama wakitaka kuuza, kama ndo mpango wao, watukute sisi tuko mule ndani ya ile nyumba. Au unasemaje?
Sasa sawa kaka. Hapa hamna cha kuchelewa. Nenda nyumbani kwako achukue mizigo yako na mimi nenda nyumbani kwangu sasa hivi.
Hivi dada, inawezekanaje eh? Wale watupande sisi kichwani. Na afu kumbuke dada, wale ndio watoto wa mama, sisi ndio watoto wa baba. Inakuwaje kuwaje hapo?
Ujue kaka, hapa nimechanganyikiwa, yani nimevurugwa. Kwa nini tusiende kukaa kwenye ile nyumba kakaangu? Sikiliza nikwambie, na sababu za kukwambia hivyo. Unajua kabisa pale nilipo mimi nimepanga na ninalipa kodi na mtoto huyu nalea na sina kazi yoyote. Aya, miezi 3 mimi nikae mpaka 40 sijui ifike ndo tuende kwenye ile nyumba hivi kweli kaka?
Dada, yani mimi niseme kitu hiki. Ili unaoliwaza wewe ni sahihi hata mimi mwenyewe natia pema kabisa. Mimi unaponiona nakusanya kilicho changu pale nyumbani na mimi nije pale pale pale.
Sawa, hamna shida kakaangu. Inabidi tuende tukahamie kwenye ile nyumba. Yaani tubebe mavilago vyetu, tubebe kilichokuwa cha kwetu tuende pale. Cha kufanya inabidi tuzungumze na ndugu zetu wenzetu.
Yaani dada, hapo ni safi kabisa. Cha msingi mtume huyu aenda akamte mjomba wake, sawa? Ikiwezekana waje twende kufanya kikao kwako.
Neli, hebu nenda kawaita wajomba zako aje nyumbani. Changamka sawa eh? Usichelewe tena uko, usicheze njiani huko. Kwa hiyo sasa kakaangu, tuondoke.
Tuondoke.
Mwanangu, nimekuita hapa, naomba unielewe. Sio kikapu kilivurugika pale, wale ndugu zako akili hawana tena, wale chenga wale boksi. Wewe una akili, naomba usikilize kwa makini. Naomba wale wenzio ukae nawe pamoja, tumia akili sana kubwa sana, ukae nao waelewane.
Afa kingine, naomba kwenye ile nyumba asije kukaa mtu yoyote mpaka 40 ishe.
Kwa hilo baba, mimi nimekuelewa. Mimi nitaenda nitazungumza nao, yani nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Nitaongea nao na naamini watanielewa. Alafu baba, kwani pale nyumbani kuna nini?
Nisikize mwanangu, ili utakuja kujua baadaye, sio sasa hivi. Fanya hicho nilikwambia, hicho kiache.
Nimekuelewa.
Haya mama, unaweza kwenda.
Haya jamani, karibuni sana.
Asante, tumeitikia wito.
Sasa ndugu zangu, huu wito ni wa ghafla sana, na nilikaa mimi hapa na kaka yangu hapa kama ndugu familia, tukaona tuwashirikishe na nyinyi kama ndugu zetu.
Haswa.
Ili jambo bwana liko hivi, tumekaa tumewaza, kwa nini tusiende tukakaa kwenye ile nyumba ya familia kabla ya siku hiyo 40? Au nyewe mnalionaje ndugu zangu?
Basi kama ndivyo ni jambo la heri. Jambo la heri kwa sababu mimi ni mwenyewe na dadangu hapo tuliwaza tukaona kuona kwamba bora sisi twende, kama mngechelewa kidogo tu mngetukuta kwenye ile nyumba.
Jamani, mbona jambo la heri hilo na hatujategemea. Kama ni hivyo jamani, tumekubaliana basi sawa tu iwe hivyo.
Mama, mimi siwezi kwenda kukaa kwenye ile nyumba, maana ile nyumba mimi najua vizuri. Wataka kae kwa babu kule.
Ati nini?
We mtoto, kwenye ile nyumba umekaa lini mpaka ukajua mauzauza ya kule? Ujua usinichanganye wewe, usinitibue. Naona hichi kikao sasa kimekushinda. Toka, nenda ndani. Usinichanganye, mwangalie kwanza. Yaani unaingilia tu mazungumzo ya wakubwa. Yeye yanakuhusu nini?
Dada, aka katoto aka. Katake kataenda, kazitake kataenda.
Kataenda tu. Atabaki na nani sasa? Pana kodi nadaiwa. Jamani, kama ni hivyo basi sawa, tumekubaliana.
Basi sawa, kwa sababu sisi tulipanga asubuhi ndio twende tukutane kwenye ile nyumba pale. Wote tuhamie kiufupi. Basi kesho asubuhi.
Limeisha.
Sawa.
Ah, jamani.
Kwa mke wangu sasa. Da, si kule jinsi ambavyo tumejadili sasa. Umeona tumefikia mwafaka, bora twende tukaishi kwenye ile nyumba wote sisi kama familia. Sasa nikaona wewe ni mke wangu, umeona? Tuko pamoja hapa, la kwako la kwako wewe, la kwangu la kwangu la kwako. Umeona? Kwa hiyo nikaona nije nikwambie ili tukiweka sawa basi ikiwezekana tuame hapa tu tukakae pale. Na hata hivyo ukizingatia mke wangu mwenye nyumba kila siku anakuja kutusumbua hapa kodi. Kwa hiyo ni vyema twende tukaishi pale kama familia wote.
Hivyo mume wangu una akili kweli wewe? Eh? Wewe una akili wewe? Yaani kaka kwenye nyumba ya familia. Na ile dada zako walivyokuwa na mdomo wanaongea. Mimi nitaweza kweli wewe?
Lakini mke wangu najua unachokimaanisha, eh? Lakini sikiliza, wewe mwenyewe si unaona mwenye nyumba anavyotusumbua kodi, lakini
wewe kazi si unafanya?
Sawa mke wangu, kazi nafanya, lakini mwenyewe si unaona kila siku nalipa madeni, nakaa tena nyumbani tunakopa tena, nikipata kazi tena tunalipa madeni.
Ah, mimi siwezi. Wale dada zako yani wanaongea, yani wanaongea. Ah, mpaka wanakera kwa kweli.
Lakini
mimi si nitakonda. Aka, yani jinsi nilivyo hivi. Si ndo nitazidi mara 10 yake.
Jitahidi mke wangu, na pia nakupromise kwamba tunaenda pale tunakaa kwa muda tu. Kuna mchongo na usubiria na usikilizia ukitiki tu. Sisi tunawaachia nyumba yao, sisi tunaondoka pale.
Sijui kama nitaweza.
Naomba uweze.
Labda dada zako labda ame, mimi ndo niende.
Hakuna, yani tunachokifanya sasa tunaenda tunasikilizia kidogo.
Michongo tu fulani ikitiki. Sisi tunawachia nyumba yao tunaondoka mke wangu. Sawa?
Hapo sawa.
Eh, kwa maana nakupendaga.
Nakupenda pia.
Ah, tushagundua kumbe mpango wenu kuja kukaa kwenye hii nyumba, tushagundua. Sasa ngoja tutawanyosha.